Tunaposema miaka miwili mitatu, unaposaini mkataba mara nyingi lazima uwe na nafasi ya kureview terms every year. Uwe na nafasi ya kureview terms zako na nini ambacho ukiona thamani yako imepanda kiasi fulani, basi una uwezo wa kukibadilisha. Ndio maana ya kureview terms every year. Lakini unaweza kusaini mkataba hata miaka 10, lakini kila mwaka mnakaa chini. Lakini inapofikia kama terms unataka kuzibadilisha, lazima utoe notice 3 months before, miezi 3 kabla, huwa unahitaji kureview terms zako. Lakini usipotoa notice hiyo, kumbuka mkataba wako utakuwa automatically umejirenew tayari. Kwa hiyo unaendelea.
Lakini pia awali kabla sijaanza kuongea nilianza kumshukuru Mungu. Nikianza kumshukuru Mungu manake namshukuru kwa hatua kila ninayopiga kila siku. Hii ni hatua kubwa sana na inazungumza kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu mimi na mziki wangu kwa ujumla. Ukiachilia hivyo, sio mimi tu. Hii inapelekea picha tofauti pia viongozi wangu kama walivyosema kwamba kumbe vijana wangu wanaweza kupata madili mengi tofauti tofauti na kuondoa zile fikra za watu ambazo zilikuwa zimekaa kuamini kwamba dili zote zinaweza kuwa za Bwana Simba. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo tunazungumza kitu kikubwa sana. Pia nawashukuru sana Tanga Fresh kwa kuamini ndani yangu. Asanteni sana. Asante, swali zuri. Kwa upande wangu mimi, ukiachilia mbali kuwa mwanamuziki au kumfanya sanaa, na ni mfanya biashara pia. So kwenye kuangalia biashara mara nyingi unaweza ukaangalia hasara kidogo, lakini sisi tunaangalia sana upande wa faida. Nione nafaidikaje mimi, viongozi wangu watafaidikaje, na inaenda inanikuza vipi. Nikiona ina madhara kwangu nitaachana nayo, ila nikiona ina faida kwangu nitasaini, kwa sababu mimi nataka hela mwisho wa siku.